Happy Sunday wapenzi watazamaji popote mlipo. Ninawakaribisha ili tuzungumze mawili matatu yale ambayo yametendeka hii leo tarehe 10 Novemba mwaka 2024. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kuna jambo la dharura hapa ninaomba tuweze kulizungumza. Lakini kabla hatujaweza kuzungumza hayo, niruhusu kwa dakika moja mbili nimshukuru mchungaji Silas Ndonye kutoka upande wa Marekani kwa kahawa pamoja na boost ambaye ameweza kutupea. By the way, let me tell you, sometimes huwa tunazungumza tunacheka hapa vizuri, lakini tunapitia mambo mengi. Asante sana kwa wale ambao mnatusapoti. Asante sana mchungaji Silas Ndonye kutoka upande wa California, Marekani, kwa kile ambacho uliweza kututumia. Mwenyezi Mungu akubariki. So ladies and gentlemen, kuna jambo la dharura hapa ninaomba tuweze kuzungumza. Kuna mwanahabari hapa mwenye anaitwa Mwangi Maina. Mwangi Maina anatueleza kwamba President Ruto ameamua kuacha kutumia ndege za kijeshi ambazo rais wa taifa anapaswa kuweza kutembea nazo. Ameamua kutembelea zile ndege zake ambazo anamiliki yeye mwenyewe, zile ambazo alikuwa anatumia kipindi cha kampeni. Na sote tunajua kwamba kipindi ambapo anatumia ndege zake serikali inamlipa. That is what we call conflict of interest. Mahala ambapo mtu anajipea kandarasi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Na hiyo ni sababu moja ambayo endapo wabunge wako serious wanaweza wakamuondoa nayo President Ruto mamlakani. Kwa sababu kiongozi ambaye yuko mamlakani, kiongozi yeyote yule ambaye anafanya kazi ya serikali haipaswi aweze kujipea tenda. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So wiki hii ambayo imeweza kukamilika, Rais William Ruto alikuwa na function upande wa Samburu. Kama mnakumbuka ile function ambayo President Ruto alikuwa nayo upande wa Samburu, kuhudhuria sherehe za kitamaduni, cultural event upande wa Samburu. Na kipindi ambapo alikuwa anaenda pale, hakuweza kuenda na ndege za kijeshi, aliweza kuenda na private chopper zake zile ambazo anamiliki. Ruto anamiliki karibu ndege tatu ambazo alikuwa anapiga nazo kipindi cha ambazo alikuwa anapiga nazo kampeni, na hizo ndizo ameweza kupanda, kwa sababu huyo mwanahabari mwenye anaitwa Mwangi Maina akaweza kutuambia hivi jinsi ambavyo unaona hapo. The Kenyan president with 3 VIP Agusta Westland military helicopters at his disposal is using his private choppers for official duties, potentially flying incognito across the country. Nitawaeleza incognito inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili. One can only hope this is not at the taxpayers' expense. Conflict of interest Pro Max. Mpaka tukaweza kuonyeshwa picha hapo ambayo unaiona hapo, wapenzi watazamaji. So ladies and gentlemen, sio kubaya. Rais wa taifa yuko na ndege tatu za kijeshi aina ya Agusta Westland, hii ambayo unaiona hapo, ziko tatu. Hizo ndizo rais anapaswa kutembea nazo, aidha anaenda kanisani ama anaenda kwenye functions za kibinafsi, kwa sababu rais ni mali ya Kenya. Rais ni mali ya Wakenya. The moment aliweza kuapishwa hivi, akachukua Biblia, akapewa kile kitara, kwa lugha ya Kimombo inaitwa sword, yeye ni mali ya Kenya.
Anapaswa kuchungwa na military. Kwa hivyo mahala popote ambapo anaenda anafaa kutembea na gari za military, anafaa kutembea na ndege za military. Why do you think President Ruto aliweza kuamua kuacha ndege za kijeshi ambazo ameweza kupewa tatu? Hawezi ukaniambia zote ziliweza kuharibika. Ndege tatu zote ziharibike kwa pamoja. Aliweza kuacha ndege za kijeshi, anaamua kutembea na yake yeye mwenyewe, kumaanisha anajipea tenda. Kwa sababu hebu tuangalie, unajua rais ni mtu ambaye anapaswa kuweza kuchungwa. Ukiangalia hapo hiyo picha, huyo ni President Ruto, halafu hapo kando kuna huyu Mohamed Jichopevu, kuna wabunge hapo, alafu kuna maafisa wa polisi, nyuma kuna ndege yake. Nikijaribu kuangalia endapo nitaweza kuona ndege ya kijeshi yoyote hapa, sioni. Ukiangalia huyo mtu mwenye amevaa nguo nyeusi, nyuma yake tena ni ndege ya William Ruto aina ya private chopper. So hii hafla President Ruto aliweza kuenda na chopa zake mbili. Conflict of interest, wanajipea tenda. Alafu ladies and gentlemen, kipindi ambapo President Ruto anajipea tenda na haitajiki kiserikali, kwa mtu mwenye anashikilia wadhifa wa serikali haitajiki aweze kujipea tenda. Ninakumbuka vizuri mnamo siku ya Jumamosi Oscar Sudi aliweza kutuambia kwamba anamalizia malizia orodha ya majina ya viongozi ambao wanajipea tenda. On that list of Oscar Sudi, is he going to include President Ruto? Because tunaambiwa hivi, Oscar Sudi aliweza kusema kwamba I'm finalizing on an earth-shaking report that will expose government officers, majorly heads of procurement in parastatals and ministries, who are favoring their own companies and proxies to scoop multi-million government tenders. These well-known individuals are discriminating against and mistreating legit business by locking them out of public government tenders despite being qualified. I will be calling out these culprits one by one who have our ministries in a chokehold. So Oscar Sudi akasema kwamba ataenda kuandika hawa watu ambao wanajipea tenda. Ataanika President Ruto kwa kuweza kujipea tenda ya ndege yake iweze kumsafirisha huku serikali ikilipa William Ruto. Hata kipindi cha maandamano ya Gen Z, maafisa wa polisi waliweza kukomboa ndege za William Ruto, walikuwa wanatembea nazo, kumaanisha waliweza kumlipa. Na kikatiba haitajiki hivyo, conflict of interest. Na hiyo ni sababu moja ambayo inatosha mboga Ruto aweza kuondolewa mamlakani through impeachment. Conflict of interest, mahala ambapo unatumia mamlaka yako kuweza kujipea tenda. Oscar Sudi mwenye anatuambia kwamba ata expose watu, yeye atajianzia, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba mbunge anapokea 700,000 per month, alafu juzi kabla ya maandamano ya Gen Z, Oscar Sudi alikuwa anatembea kwa makanisa, kanisa moja anatoa 20 million mchango, kanisa nyingine anatoa 10 million. Kwani yeye anachimba wapi pesa huku Wakenya wakiwa wanalala njaa? Yeye anachimba wapi pesa Wakenya wakiwa wanalala njaa na mshahara wake ni 700,000 per month? Conflict of interest. But ladies and gentlemen, why do you think President Ruto aliweza kuamua kutumia ndege yake na akaacha ndege za kijeshi ambazo ameweza kupewa tatu aina ya Agusta nini? Agusta Westland, ile ambayo niliweza kukuonyesha. Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweza kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription. Sasa hivi tumeweza kubakisha 4000 subscribers tuweza kufika 100,000. Wacha niweza kukuambia wapenzi watazamaji umuhimu wa kupiga subscription. Number one, unapea hichi kituo kiweza kupata nguvu. Maybe there is someone who needs to advertise with us. Unapata kwamba akiangalia akikuta kwamba uko na following, anaweza hata akakupea ka contract ka 5000 uweze kumadvertisia per month. So mkitu boost itakuwa vizuri kabisa. Number two, the moment you subscribe and watch our content, at least tunapata kasukari. Na nielewa wapenzi watazamaji, nina imani kwamba nimeweza kuwaeleza na nina imani kwamba mtafanya hivyo. So ladies and gentlemen, back to this politics. This is conflict of interest. Kutumia mamlaka kujipea tenders. Kuna wale ambao watasema kwamba number one, okay, observation number one ambayo nimeweza kuiona kutoka hapa, kuna wale ambao watasema kwamba Rais Ruto katika hatua yake ya kutumia ndege ya private chopper, hiyo ni kupunguza expense ya matembezi, kwa sababu ndege ya kijeshi ambayo rais anapaswa kuweza kutembea nayo huwa inatumia pesa nyingi sana kipindi ambapo anatembea, kuweza kuhakikisha kwamba imeweza kulindwa vizuri, imewekewa kila kitu ambacho kinahitajika pale ndani ya kusurvey intelligence surveillance. Lakini sasa kipindi ambapo tunataka kusema eti kwamba Rais Ruto ameweza kutumia ndege yake personal kwa kutembea eti ni cheap, basi si angetafuta ndege nyingine isipokuwa yake? Mbona atumie ndege yake serikali mlipe? Kama kutumia ndege za private chopper is cheap, mbona serikali isinunue ndege za serikali ambazo ni cheap ili kuweza kuwapea Rais Ruto naibu wake kutembelea kuliko kukomboa? Hilo ndilo swali ambalo tunafaa kujiuliza. Kama kutembea na ndege za private chopper is cheap, mbona basi tusinunue ndege ambazo ni private choppers, tuseme kwamba sasa hizi tuache ndege kutumia ndege za kijeshi tutumie hizi. Number two, kitu ambacho nimeweza kukiona hapa, huenda William Ruto haamini wanajeshi, kwa sababu ndege kama hii, yani ndege ile ya kijeshi ambayo Rais Ruto huwa anatembea nazo tatu, zinalindwa na wanajeshi. Mahala ambapo zinalala ni wanajeshi wanalinda, mafuta ambayo inawekwa ni wanajeshi, wale ambao wanamuendesha ni wanajeshi. Does it mean that imefika kiwango ambacho President Ruto haamini wanajeshi mpaka ameweza kuamua kutumia ndege za kibinafsi? Hilo ni swali lingine ambalo tunapaswa kuweza kujiuliza, na hicho ndicho kitu ambacho nimeweza kukiona, kwa sababu president ni mali ya serikali, president ni mali ya wananchi. Mbona aamue kuacha kutumia ndege za kijeshi atumie yake? Hilo ni swali la kujibu. Kitu namba 3 ambacho nimeweza kukiona kutoka hapa, unajua kipindi ambapo rais anatumia ndege ya serikali hii ya kijeshi, mahala popote anaenda huwa anajulikana, location inajulikana. Hata kipindi ambapo yuko hewani na ndege ya kijeshi, you can follow it, you can trace it, mjue kwamba ameenda mahali fulani, ameenda fulani. Kipindi ambapo anatumia ndege ya private ni kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho rais anaficha. Kuna kitu ambacho rais anaficha, hataki ajulikane mahali ambapo anaenda. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa incognito. Kitu ambacho niliweza kukuambia nitawaelezea incognito kwa lugha ya Kiswahili. Incognito ni kipindi ambapo unakuta kwamba wewe unatembea lakini hautaki kujulikana kama wewe ni unatembea. Mfano, unakuta kwamba mnatafuta mtu lakini mtu anatembea na gari hapo. Yeye anaona lakini nyinyi hamuoni. Kipindi ambapo unakuta kwamba president anatembea na ndege ya kijeshi hapa juu, automatically itajulikana kwamba yule ni president wa taifa la Kenya, ndege ya kijeshi ikionekana. Lakini ndege ya private chopper ikionekana, hakuna mtu mwenye atajua yule ni nani.
Na nielewa wapenzi watazamaji, incognito, anajificha. Je, Ruto anaogopa lipi baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Kwa sababu nimeweza kukueleza kwamba ndege za kijeshi ndizo rais wa taifa anapaswa kuweza kutumia. Mbona aamue kuacha ndege za kijeshi, aamue kutumia zake? Je, ameamua kujipea tenda? Observation number 4 ambayo nimeweza kuiona hapa na ya mwisho, the state of our military choppers. Does it mean that ndege zote za kijeshi tatu ambazo rais ameweza kupewa zilikuwa zimeharibika? Kwa sababu tangia Francis Omondi Ogolla alipoweza kufariki kutoka kwa ajali ambayo kutokana na ajali ya ndege, wanajeshi walianza kusema oh, ndege za kijeshi haziko kwenye hali nzuri. Does it mean that hizi ndege zote hazikukuwa sawa kuweza kumpeperusha rais wa taifa, wakaamua kumpea ndege yake? State of our military choppers. You know, a president by flying on a private chopper is so risky. Anaweza akapatana maadui wamwangushe. Unlike kipindi ambapo anatembea na ndege za kijeshi yake pamoja na escort ambazo anatembea nazo. Anyway, I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, this is what we call a conflict of interest. Hii endapo wabunge wangekuwa serious kabisa, wangemuondoa William Ruto mamlakani kwa kuweza kujipea tenda. See you in the next video. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia kila kukicha. Tafadhali tuzidi kupiga subscription, tuzidi kushare content hii kuelekea kwa grupu moja. Asanteni sana.